Mashabiki wote wa mpira duniani na hapa nyumbani Tanzania, sidhani kwamba inabidi uchukue nafasi kubwa kumweleza maana ya La Liga. La Liga ni ligi bora duniani kutoka kule Spain, yenye wachezaji bora sana, na labda ni kwa sababu hiyo ndio maana na sisi pamoja na kwamba tumeweza kujizatiti katika ligi ya hapa nyumbani ya VPL ambayo kwetu ndio tunu, lakini tukasema Watanzania tuweze kuwapa nafasi ya kuangalia ligi bora duniani yenye wachezaji bora. Huna sababu ya kutaja sababu za kuifanya ligi ya La Liga kuieleza kwamba ni bora. Hata huu wakati tunapozungumza, sijui unapozungumzia mashindano ya vilabu vya Europe, vilabu vya kutoka Spain ndio vinahusika katika sehemu zote zile. Unapozungumzia wachezaji ambao hatimaye wanaelezwa kama ndio wachezaji bora duniani, wachezaji ndio hao hao kutoka La Liga. La Liga ni ligi bora ambayo inahitaji kupewa nafasi yake ya kuonekana kuwa bora zaidi. Tumechukua kwa muda wa misimu, huu ni msimu wetu wa tatu. Na katika kipindi chote hiki tunajaribu kutia madoido mengi ya kuweza kuwafanya Watanzania waelewe kwamba kama wewe ni mshabiki wa mpira, basi La Liga ndio nyumba yako ya kuweza kushuhudia unapotaka kuangalia mpira wa nje ya Tanzania. Faidi mpira wa nyumbani, lakini kama unataka kuangalia mpira wa nje basi hapa, kwa sababu chochote kile kichopo, kila kitu cha mvuto wa mpira La Liga unaweza kuipata. Sasa pamoja na kwamba tulianza kutangaza kwa lugha ya Kiingereza, baadaye tukabadilika tukasema wachia tuwape Watanzania La Liga kwa lugha ya kwao ya nyumbani ya mama. Kwa hiyo tumekuwa tukiitangaza kwa lugha ya Kiswahili kwa muda sasa, kitu ambacho kimetia mvuto sana sana. Lakini pamoja na hiyo tumekuwa na vitu vingi ambavyo tumevifanya na ambavyo sasa hivi tunataka kuviboresha zaidi. Safari hii basi, kama mnavyofahamu, kuna kuwa na El Clasico. Ni mechi kubwa katika mechi bora za kila season duniani. Mechi ya Barcelona na Real Madrid ni mechi ya aina yake. Kwanza inapambanisha wachezaji wawili bora duniani, lakini vilabu ambavyo kwa kawaida yote vinakuwa vinatamba katika msimu yote kama ilivyo. Kwa hiyo safari hii tumesema kwamba tuna El Clasico in Tanzania. Maana yake nini? Tunataka watu wakusanyike kwa pamoja, waiangalie hii mechi ya Real Madrid na Barcelona kwa pamoja, waweze kuwa na mvuto na msisimko wa uangalie kwa pamoja katika big screen. Tutaweka screen kubwa ili watu waweze kukaa pale King Solomon, waweze kufaidi kwa pamoja, waweze kuona msisimko wa mpira huu kwa karibu, kwa sababu kwa uzuri wa mpira unapenda ushabiki, unataka ushabiki ule wa kuwa na wenzako. Na ndio maana siku zote utaona kwamba wapenzi wa mpira hasa, pamoja na mambo mengine na teknolojia ya kisasa, lakini anayeshabiki wa mpira anayeupenda anakuambia ama ninakwenda kiwanjani au nataka niangalie na wenzangu kwa pamoja. Sasa sisi tumedhamiria kuwafanya washabiki wa mpira wa La Liga au wapenzi wa mpira kwa ujumla safari hii waweze kukaa kwa pamoja pale King Solomon na waweze kuona pambano hili la kuvutia. Lakini kama tulivyosema, si kwamba utakuwa tu ni kuja wakati ule na kuangalia mechi yenyewe. Mechi yenyewe itakuwa saa 4 usiku. Lakini kabla hapo kuanzia saa 9 tutakuwa na vitu kadha wa kadha. Hashim alishaeleza tangu mwanzo kwamba watu wote wanakaribishwa, kuingia ni bure pale, lakini kutakuwa na nyama choma, kutakuwa na muziki, kutakuwa na e-sports ambapo ushindani wa kutumia teknolojia sasa hivi utakuwa unafanyika. Kutakuwa na vitu vingi tu ambavyo tunategemea kwamba vitakuwa na mvuto, lakini vile vile mapema kabla ya hapo tutaweza kuona mechi ya VPL ambayo nayo pia tutaionyesha katika screen, Simba na Ndanda, pamoja na matokeo ya mechi ya juzi ya Simba. Lakini bila shaka sasa hivi mvuto kwa washabiki wa Simba ndio umezidi. Tutaka kuona je, watafanikiwa kupata points zile zilizobaki hatimaye kuchukua ubingwa huu. Mechi hii itakuwa miongoni mwa vitu vya kwanza kabisa ambavyo navyo vitaonyeshwa pale katika ile big screen ya hali hii ya El Clasico in Tanzania. Matarajio yetu kwamba tutakuwa na mvuto wa watu wengi. Tunataka watu waje wakae kwa pamoja, na huu utakuwa ni mwanzo wa tabia hii ambayo tunataka kuifanya, na baadaye tunategemea tuipeleke katika sehemu mbalimbali nchini ili watu waweze kukutana kwa pamoja na kuweza kuangalia ubora wa ligi bora zaidi duniani kwa pamoja, watu wakiwa wanashabikia mpira, mchezo ambao namba moja duniani. Lakini pamoja na El Clasico vile vile tumekuwa tukifanya La Liga Experience.
La Liga Experience ni kwamba tumekuwa tukiendesha mvuto kwa wale washabiki wa La Liga tangu nyuma, na hatimaye walikuwa wanapata nafasi ya kwenda kuangalia mechi kule kule Spain live. Sasa hii safari hii tumeamua kuchukua washabiki ambao ni washabiki namba moja wa mpira huu, na ndipo tumemkaribisha Jacob Steven JB, na vile vile atakuwa na Mwana FA. Hawa ni washabiki, JB ni wa Barcelona na Mwana FA yeye ni wa Real Madrid, lakini wao watakwenda baada ya mechi hii, baada ya El Clasico yenyewe hapa tarehe 6 watakuweko pale King Solomon, watakuwa na sisi pamoja, lakini baada ya hapo ndio watakwenda kuangalia mechi ya weekend inayofuata ambayo itakuwa ni kati ya Barcelona na Levante.
Sio Barcelona wala Madrid, ni mji mwingine unaitwa Montilivi, lakini ni kwetu sisi ni mara ya kwanza kwenda huo. Tumekuwa tukienda sehemu mbalimbali Ulaya, lakini hatujawahi kufika huko. Lakini kipekee ni kufika na kuangalia mechi hizi za La Liga live. Kwangu mimi ni mara ya kwanza. Kwa hiyo hii ni furaha, na kama shabiki wa Barcelona kwangu ni furaha sana kwa sababu nimepata bahati siku hiyo Barcelona itakuwa inacheza na Levante. Kwa hiyo nitaiona timu yangu live nikiwa nimevaa jezi ya Barcelona. Lakini kikubwa pia ni siku ile ya El Clasico pale katika ukumbi wa King Solomon tarehe 6 ambapo Barcelona tutacheza na Madrid. Kujumuika pamoja na kuangalia mpira katika big screen ni kitu kizuri sana kwa sababu unakutana na watu mbalimbali. Lakini mbali tu ya kuangalia mpira inakuwa ni fursa ya kukutana na watu wengine ambao mtashare nao idea mbalimbali. Pale unaweza kukutana na watu wengine, labda wafanya biashara, huyu anafanya kitu hiki, huyu anafanya kitu kingine. Unaweza kukutana na wachezaji mpira wa zamani, unaweza kukutana hata na marafiki wa zamani ambao mmepoteana, kwa sababu tunaamini tukio hili litakuwa ni kubwa sana na litavuta watu wengi. Kwa hiyo fursa hii kwetu sisi pia imekuwa ni kubwa kama ile ya kwenda Spain, kwamba tutakaa na watu ambao watatoka sehemu mbalimbali na tunaamini wengine watatoka nje ya Dar es Salaam. Tutaangalia mpira kwa pamoja kishabiki kama tunavyokuaga kule kwa Mchina uwanja wa Taifa. Wengine wa Barcelona tutakuwa huku na wale wa Real Madrid watakuwa kule. Lakini kabla ya hapo tutapata fursa ya kuchoma nyama. Nimeambiwa kutakuwa na michezo mingine, zile game zile, kuna kupigiana penalty katika magoli madogo. Kwa hiyo hii fursa ni kama bonanza zuri sana. Na Azam wamesema kwamba hii itakuwa ni kila mara ambapo Madrid watakuwa wanacheza na Barcelona. Kwangu mimi ni nzuri sana kwa sababu mbali ya shughuli zangu za uigizaji, mimi ni mpenzi mkubwa sana wa mpira. Na Barcelona ni timu ambayo naipenda kupita timu nyingine yoyote. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana, na kipekee nawashukuru tena Azam na pamoja na La Liga na wote ambao wamedhamini safari yetu. Mwenzangu hakuwepo hapa na amesema nimsemee tu kwamba atakuwepo Mwana FA. Yeye ametoka kidogo, ile mechi ya jana ilimpa changamoto zaidi. Kwa hiyo akili na moyo wake wote ulikuwepo kule, lakini naye tutakuwa naye, na yeye ni mpenzi mkubwa wa Madrid. Na kama ukiangalia tulikuwa tukirusha matangazo yetu pamoja na vipindi vidogo vidogo, kila mtu akiwa na support timu yake. Mbali ya mziki, na yeye ni mpenzi mkubwa wa Madrid. Kwa hiyo we hope tutakuwa na watu wengi, wasanii wenzetu wa mziki pamoja na filamu pia watakuwepo,